Lillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haq bil haq wala hadi ila siratillahi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fadl al-istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea kwa dakika zetu chache tukigusia maneno ya Mwenyezi Mungu, tafsiri muyassara katika juzu amma, katika sura tunazozipitia katika sala zetu 17 za kila siku au raka zetu 17 za kila siku za sala tano, sura tunazozipitia au wengi wetu tunazozipitia. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha kwa siku ya leo na kusikiliza maneno yake, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tumemaliza Suratul Fajr na leo tukianza sura nyingine, sura mpya inayojulikana kwa Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya sura ya 88 kwa taratibu ya Mushaf na ni sura ya 67 kwa taratibu nuzul, kwa taratibu ya kuteremsha sura ndani ya Qur'an. Inayo aya 26 katika mushaf zote, inajulikana kwa Suratul Ghashiya. Katika vitabu zote au vyote vya tafsir yajulikana kwa Suratul Ghashiya. Katika vitabu zote au vyote ya hadithi, vitabu za hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yajulikana hivyo hivyo kwa Suratul Ghashiya. Lakini kwa watu wengi ama ammatu nas au awamu nas wanajua kuwa ni sura Hal Ataka. Na Suratul Ghashiya ni Suratul Makia, sura iliteremuka au iliteremshwa katika mji wa Makka. Na Suratul Ghashiya ni sura kwanza iliteremuka baada ya Suratul Adhariyat na kabla Suratul Al-Kahf ndio iliteremuka Suratul Ghashiya. Suratul Ghashiya, sababu nuzuli yake au sababu ya kuteremsha Suratul Ghashiya ni pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akifafanulia, akibainishia au kuwaeleza watu, akiwaeleza watu sampuli mbili au vikundi mbili watakavyokuwa siku ya mwisho, yaumul qiyama, akiwaeleza mambo ya maajabu ajabu au mambo ya ajabu iliyoenda mbali ya kanuni ya kibinadamu, mbali na fahamu au kuelewa kwa binadamu. Hata ikaja wa makafiri wakaona ni mambo yenye haingie kwa kichwa au kwa akili, wakakadhibisha na kukanusha na kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya kuteremsha hii sura Hal Ataka Hadithul Ghashiya au Suratul Ghashiya. Na ndugu zangu Waislamu, kuna mafungamano au uhusiano kati ya Suratul Ghashiya na sura iliyokuwa kabla yake. Na tunapozungumza sura iliyokuwa kabla yake ni kwa taratibu ya Mushaf na sio kwa taratibu ya sisi tunapitia maneno ya Mwenyezi Mungu katika tafsiri yetu Muyassara. Yaani sura iliyokuwa kabla ya Suratul Ghashiya ni Suratul Ala. Na mafungamano kati ya Suratul Ghashiya na Suratul Ala, sura iliyokuwa kabla yake, kuna mafungamano. Suratul Ala itakavyokuja katika tafsiri yetu Muyassara, Suratul Ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafafanua au kufafanua watu wa aina mbili, watu waliotakasa nafsi zao na watu waliofeli, Waliofeli au kueshue au waliochafua nafsi zao na hasara zinaowasubiri siku ya mwisho. Mafungamano yake na Suratul Ala ni katika mafungamano, kwa kuwa Suratul Ghashiya ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia ama anafafanulia au kuzungumzia makafiri waliopinga aya zake, waliopinga maneno yake, waliopinga maneno kaja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaongoza. Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia watu kama hawa? Ni mambo hawa makafiri waliona ni mambo ya maajabu Mwenyezi Mungu anayataja. Sehemu ya pili ya Suratul Ghashiya ni kinyume ya sehemu ya kwanza. Tutapata kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia waja wema, anazungumzia wale waliotakasa nafsi zao, wale waja wema wenye walikuwa wakiishi katika taa, katika utiifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia ya maajabu, ya maajabu kwetu sisi binadamu katika akili zetu au katika kanuni zetu, lakini ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaandalia hawa waja wake wema. Tunasikia Mwenyezi Mungu anazungumza sururu marfua, vitanda vilivyokuwa juu juu. Sasa ukishasikia kitanda iliyokuwa juu, sisi kanuni ya binadamu tunajua kitanda ni lazima iko chini, unapanda unalala. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hiyo siku mambo anaandalia hawa waja wema, katika mambo anawaandalia ya raha, kitanda ya ilikuwa na raha ya hali ya juu. Kitanda gani? Ni kitanda itakuwa juu. Wakati tunaposikia wanachuoni wanasema hakika pepo ni ile mala ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatra qalb albashar. Yani pepo ya Mwenyezi Mungu, vitu tutakuta peponi ni vitu ambayo sisi hatujawahi kuviona, hatujawahi kuviona, hatujawahi kuvisikia kwa masikio yetu, wala hatujawahi hata kuingia katika fikra yetu kama kitu fulani tushaona kihakika yake, hivyo tutaikuta siku ya peponi. Tunazungumza sura marfua, yani katika ile pepo, katika ile pepo ya Mwenyezi Mungu, mtakapopata ile pepo mtakuta kuna vitanda iliyokuwa juu, ni kitanda ya furaha. Ile ni usifa ya kitanda, itakuwa na raha iliyokuwa ya hali ya juu, na kila unakaribia unakurubia ile kitanda, basi ile kitanda inakuwa inashuka peke yake, inakuwa kama ascenseur, inashuka, unapanda kitanda kisha inarudi tena juu, kwa raha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia. Kisha na sehemu ya tatu ya hii Suratul Ghashiya tutapata ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia hiyo maajabu, anazungumzia kwa nini mnaona vitu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaandalia siku ya mwisho. Nyinyi wa makafiri au nyinyi waumini mnaona ni mambo makubwa yenye haiwezekani, lakini kwenye Mwenyezi Mungu yawezekana. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mifano yake ndani ya Qur'an, anapiga mifano yake ndani ya Qur'an. Afala yanzuruna ila al-ibili, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khulikat, itakapokuja katika sura zetu, itakapokuja katika tafsiri Muyassar utakuja nao. Hiyo ni sehemu ya tatu, ni sehemu ya tatu yenye tutazungumzia, yenye itakuja katika hii Suratul Ghashiya. Na mwisho kabisa ya Suratul Ghashiya, na mwisho kabisa ya Suratul Ghashiya tutakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuzungumzia sisi, mimi na wewe na ndugu zetu wote. Anazungumzia nini? Anazungumzia, anataka kutuelekeza kuonesha kama sisi sio wa kuongoza, sisi tunaowataka sisi, sio kuongoza mtu wewe unamtaka wewe, si kumuongoza la. Lakini Mwenyezi Mungu atakuja kutubainishia, kama wewe, mimi na wewe tuna role moja pekee yetu katika maisha. Role gani? Fadhakir, ya kukumbusha basi. Wama alaika ila albalagh, wewe ni kukumbusha peke yake, wewe kazi yako ni kufikisha peke yake. Wa innaka latahdi man ahbabta, wewe hutamuongoza. Oh, kwa kuwa tulitoka naye tumbo moja, njoo mimi nataka ndio nimuongoze, mimi nataka nihakikishe namuongoza huyu. La, ile sio kwako. Ingekuwa watu wa kuongoza, Abu Lahab angekuwa yuko peponi saizi. Ingekuwa kuongoza ni mikono ya mwanadamu, Abu Lahab angekuwa yuko peponi.
Lakini tizama mimi na wewe kongole, Mwenyezi Mungu anaweza kutukirimu kuingia pepo yake. Na Abu Lahabi alikuwa mtu wa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko motoni. Hii ni kuonesha Uislamu na daraja ya Uislamu na kutuonesha kama wewe hutamuongoza utakaye, lakini mufikishie ukumbusho. Usimwone mtu haswali, usimwone mtu haswali ukamhukumu useme wewe huswali, wewe ni murtad wewe, na ni malangaje, na mara nyingi ziko katika jamii zetu. Wewe ule asharitaji kwa kuwa haswali, ule haswali, ule ni kafiri ule kwa kuwa haswali. Yaani wewe unataka umwombe, unamuelekeza yeye tuswali, na unataka umuone anaswali kwa lazima, lazima utaswali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukemea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza, lakini anasema nini? Anatutaka nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhakir, kumbusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananitakia mimi na wewe tuwe miongoni wa kukumbusha, wa kufikisha risala ya ukumbusho, na sio kulazimisha, si kulazimisha. Usifunge mikono kutokukumbusha. Role ya mimi na wewe, mimi na wewe, role yangu mimi na wewe ni kukumbusha. Usifunge mikono, itakuwa hujafikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mubalighina ni Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na nyinyi tuwe wenye kurepresente Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dawa zake. Na sio lazima ulienda kusoma Arabia Saudite, ulienda kusoma Egypte, ulienda kusoma sijui Tanzania, ndio utakuja kukumbusha watu. La, dini ya Uislamu sio hivyo. Dini ya Uislamu balighu anni walau aya, fikisha, nifikishe kwako wewe. Usuna mke na wewe, usuna mke na una watoto, ulisikiliza leo darasa mawaidha, khutba leo ulisikiliza, uwafikishie. Al ulama umati ka anbiya bani Israil, yani ulama wanachuoni wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama mitume kwa Bani Israil. Tunajua Bani Israil walitumilizwa mitume nyingi sana. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifia umma yake au ulama, wa ulama umma yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewainua wa ulama ndani ya Qur'an, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kuinua sisi Waislamu kwanza wote Mwenyezi Mungu atuinua. Kisha katika Waislamu wote Mwenyezi Mungu kainua nani? Wa ulama, wanachuoni, kainua wanachuoni. Sasa wanachuoni wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kama mitume wa Bani Israeli. Hatujakusudia hawa wa ulama wanakuwa mitume, hasha lillahi, yani hasha lillahi, hawa ulama hawatafikia daraja mitume, hawawezi. Kwa kuwa mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawainua mitume kwanza wote daraja, wote wana daraja. Maana yake yamaanisha kwanza hawa ulama ni watu ordinaire, ni watu wa kawaida, lakini wana ile daraja waliokuwa nayo, ile kufikisha kwao message wanaofikisha niaba ya mtume wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inakuwa wanapresente kama wa mitume walivyokuwa Bani Israeli. Katika wa mitume walivyokuwa katika umma ya Bani Israeli, umma zilizokuwa kabla Uislamu, ilikuwa ni mwenye kufikisha kutangazia watu ni mtume peke yake. Umma zilizotangulia, tusikilize vizuri, umma zilizotangulia aliyopewa ruhusa ya kufikishia watu message, yani kutangazia watu, kuzungumzia watu, kuongoza watu ni mtume peke yake. Na ndio pale wanasema mitume wa Bani Israeli ni wengi sana sana sana, na hawa mitume ndio walikuwa wamepewa ruhusa peke yake ya kufikishia watu nini? Message. Maana wewe hautatoka mbele tu ulisikiliza mawaidha hapa na wewe ukaenda kutangaza, haikuwa na ruhusa. Lakini tizama kinyume sasa, huko kwa umati Sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, unakuta watu wote, unakuta mimi, wewe ulisoma hukusoma, lakini ulisikiliza mawaidha, ulisikiliza qala Allahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja unafanya nini? Moja kwa moja unafikishia wengine, bali wani walau aya. Ndio inasema alulama umati kalambiya bani Israili, yani ulama wa umati zangu, kwa kuwa watu wa umati zangu ni wengi wenye kufikisha, ni wengi wenye kufikisha message. Tulipewa ruhusa ya kueneza message. Mmoja katika waja wema akaoneshwa katika ndoto Nabii Allah Musa anamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tunasikia ulama wa umati wako ni kama mitume kwetu sisi Bani Israeli. Kivipi itakuwa hivyo? Katika ile majlis kulikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na Nabii Allah Musa alayhi salam, na akamwona katika, kulikuwa mmoja katika wanachuoni wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani alikuwa? Ni Imamu Ghazali, Imamu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali. Huyu mwana akamwambia nani? Imamu Ghazali akamwambia Mtume Muhammad, Nabii Musa alipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi takuwa wa ulama wa umati wako wawe kama mitume kwetu sisi Bani Israeli? Vipi takuwa sisi ni mitume, wao ni ulama? Imamu Ghazali akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, stadhini li ya Rasulullah ajib lahu, akamweleza nakuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nimurepondre Nabii Allah Musa alayhi salam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia umjibu. Nabii Allah Musa akamuuliza Imamu Ghazali, wewe ni nani? Akamwambia ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Ghazali. Nabii Allah Musa akamwambia sijakuuliza hivyo, mimi nakuuliza jina lako peke yako. Akamwambia Nabii akamwambia Mtume Muhammad nimjibu kwa adabu. Anaona hawezi akamjibu moja kwa moja Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa ni mtume. Anamuomba ruhusa, akamwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruhusa ili amjibu nani? Amjibu Nabii Allah Musa alayhi salam. Mtume akamwambia mjibu. Imamu Ghazali akamjibu Nabii Allah Musa akamweleza nini? Ya Kalimullah. Nabii Allah Musa ni Kalimullah na sio Khalilullah, nilikuwa nikikosea. Akamuuliza ya Kalimullah, wakati Kalimullah ikakuwa mzungumzaji na Mwenyezi Mungu, aliyezungumza na Mwenyezi Mungu ni Nabii Allah Musa. Akamweleza ya Kalimullah, wakati Mwenyezi Mungu alikuuliza wama tilka biyaminika ya Musa, na wakati Mwenyezi Mungu alikuuliza unayo nini katika mkono wako, ulimjibu hiya asaya atawakau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa biya fiha maaribu ukhra. Akamwambia ase, ulimjibu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alikuuliza peke yake una nini mkononi, wewe ukamjibu ninayo ni fimbo yangu, ninayo fimbo yangu inanisaidia mimi napotembea, inanisaidia mimi kwa kutoa njia, kwa kutengeneza njia, au kwa kulishia nao mifugo yangu, inanisaidia mimi. Yani akamtajia Mwenyezi Mungu madefinisio mrefu, akamwambia Mwenyezi, ilikuwa natosha tu mweleze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni fimbo yangu, nini mkononi mwako, fimbo yangu tosha. Lakini kwa nini ulimujibu ile jibu iliyokuwa refu, ni fimbo yangu ninayo, inanisaidia kwa kutembea, inanisaidia kwa mifugo yangu, inanisaidia kulisha mifugo yangu, inanisaidia hivyo hivyo, ninayo. Ilikuwa mambo mengi anataka kumweleza ya faida ile fimbo ya Nabii Allah Musa alayhi salam. Moja kwa moja Nabii Allah Musa akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kweli sadakta ya Rasulullah, ulama huyu ni ulama moja katika wanachuoni wa umma Sayyidina Muhammad. Imam Ghazali anamjibu Nabii Allah Musa kuonesha kama ulama wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanakuwa si daraja ya utume, lakini wanakuwa na role yenye mitume ya Bani Israeli walikuwa nayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Walhamdulillah.